Nchini Msumbiji, chama tawala cha Frelimo na chama cha upinzani Renamo wametia saini makubaliano ya amani. Ni baada ya mvutano tangu baada ya uhuru wa taifa hilo kutoka Ureno. Rais wa Msumbiji Filipe Jacinto Nyusi na kiongozi wa RENAMO Ossufo Momade wametia saini makubaliano hayo mjini Maputo, Msumbiji tarehe 6 Agosti mwaka huu wa 2019 mbele ya wageni mashuhuri. Makubaliano hayo yanahusisha kumaliza chuki na kuleta mabadiliko ya katiba na kupokonya silaha wapiganaji wa RENAMO na hatimaye wajumuishwe kwenye vikosi vya usalama au maisha ya kiraia. UmojawaMataifa nchini Msumbiji umepongeza hatua hiyo inayoashiria kuanza kwa zama mpya ambamo kwayo wananchi wataweza kuishi kwa amani na ustawi. UmojawaMataifa umesema uko tayari kuambatana na Msumbiji katika utekelezaji wa mkataba huo kujenga amani ya kudumu, maridhiano na maendeleo endelevu.